Kila kukicha kuna mahusiano yanaanzishwa na kila kukicha kuna mahusiano mengi tu yanavunjika. Kama hiyo haitoshi, kuna mahusiano yanaishi kwenye migogoro isiyokuwa na matumaini ya kuishia leo wala kesho. Lakini ukijaribu kuchunguza utagundua changamoto zinazochangia mahusiano mengi kuvunjika na kuishi kwenye migogoro isiyokuwa na kikomo ni zile zile. Yaani maana yangu ni kwamba ukifuatilia utagundua kwamba kilichosababisha mahusiano ya rafiki yako na mpenzi wake kuvunjika ndicho hicho hicho kilichochangia mahusiano yako wewe kuwa kwenye migogoro, na ndo hicho hicho pia kilichochangia mahusiano ya ndugu yako fulani kuvunjika. Kumbe basi sababu ambazo zinachangia mahusiano mengi sana kupotea, ndoa nyingi sana kuvunjika na mahusiano mengi sana kuishi kwenye migogoro isiyokuwa na mwisho ni zile zile ambazo leo utaziona kwa fulani, kesho utaziona kwa fulani, kesho zitavunja mahusiano ya mtu fulani, na yamkini kesho zikavunja mahusiano yako. Kwa experience ndogo tu au kwa experience ya kawaida tu ya kijamii, ni mara chache sana kutambua kama unachokifanya ni kosa bila kuonywa. Mara nyingi watu wengi huwa wanakuja kutambua kama kitu fulani ambacho alikuwa akifanya kwa mazoea ni kosa baada ya kuwa ameonywa, kutokana na kwamba kila jamii inakuwa na miko na kanuni zake ambavyo wanapenda waishi. Kwa hiyo hata mahusiano pia yana kanuni zake ambazo wakati mwingine tunashindwa kuzimaintain kutokana na kwamba hatujaonywa ama hatujaelekezwa. Kwa hiyo unajikuta mtu unafanya kitu kwa mazoea, ukihisi kwamba ni kawaida, ukihisi kwamba hii kitu ni jinsi ambavyo inatakiwa kiendeshwe, lakini kumbe unakosea. Na makosa hayo madogo madogo wakati mwingine mtu anashindwa kuyachukulia serious, lakini ndo hayo yanayovunja mahusiano mengi. Ni mara chache sana makosa makubwa kuvunja mahusiano, ni mara nyingi ni yale yale madogo madogo ambayo leo unayapuuza, unaliona hili la kawaida tu, hili nalo mbona mpenzi wangu ana mind kwa kitu ambacho ni cha kawaida sana. Mbona hiki ni cha kawaida sana ambacho mtu yoyote angechukulia kawaida, lakini mbona huyu hapa ananifokea? Yaani ni kitu ambacho automatic vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unaviona ni vya kawaida sana ndivyo vinavyoharibu mahusiano mengi. Basi kwa leo ningependa tujifunze mambo machache ambayo yamkini ukiyajua yanaweza kuweka katika hali ambayo ni sahihi, yani yakakuweke, yaka stabilize mahusiano yako. Jambo la kwanza ni marafiki. Kitu ambacho unapaswa utambue au ningependa ujifunze kwa siku ya leo ni kwamba marafiki ulionao ama aina ya marafiki ulionao ndio wanaamua mahusiano yako yaweje, kutegemeana na jinsi wewe unavyowathamini na kupokea yale wanayokushauri. Maana mara nyingi tunaamini rafiki unayemwamini au rafiki yako wa karibu kwa asilimia kubwa ni mshauri wako pia. Sio mshauri tu wa masuala mengine, wakati mwingine pia ni mshauri hata wa mambo ya kifamilia. Leo familia yako imevurugana, lazima utamshirikisha rafiki yako ambaye unamwamini. Lakini aina ya marafiki ulionao ina asilimia kubwa sana ya kuamua hata mahusiano yako yawe vipi. Familia nyingi sana zimekuwa kwenye migogoro isiyokuwa na mwisho, au familia nyingi sana zimevunjika kutokana na marafiki aidha wa mwanaume au marafiki wa mwanamke. Jitahidi kuwa makini sana wakati unapochagua marafiki, sababu urafiki pia ni optional. Ni optional, sio lazima. Kwa hiyo una uhuru mwenyewe wa kuamua kwamba huyu awe rafiki yangu, huyu asiwe rafiki yangu. Na mbinu zipo nyingi tu za kuamua, sababu kuna wakati mwingine kuna watu wanaweza kuzonga na anganiza awe rafiki yako, lakini ukiangalia unaona huyu ni mtu ambaye hana future nzuri kwangu. Ni mtu ambaye ananiletea maneno maneno ambayo mwisho wa siku hayana mchango kwenye maisha yangu. Unaamua kublock. Na njia zipo nyingi tu. We kausha tu. Kausha, sitisha mahusiano naye, sitisha mahusiano naye, basi yeye mwenyewe atajiongeza kwamba kweli sitakiwi kwenye himaya ya huyu jamaa. Lakini unavyozidi kuendekeza marafiki, mtu mmoja na marafiki 8, kutwa nzima unachati nao tu vitu ambavyo havieleweki. Hao hao miongoni kuna ambao watakuja kuvurugia mahusiano yako katika wakati ambao wewe hukutegemea. Kuna mtu mmoja akasema kwamba ni heri kuwa na rafiki mmoja tu wa kweli kuliko kuwa na marafiki 100 ambao ni wanafiki. Kuna ndugu yangu mmoja aliyewahi kupoteza mahusiano yake, na sio mahusiano tu, alipoteza na familia pia, kwa issue hii hii ya marafiki waharibifu ambao tunasisitiza na nakusisitiza endelee kuwakataa kwenye maisha yako, kwa sababu ipo siku atakuja kukuhamisha na wewe. Hiki ni kisa cha kweli, ni kwamba Rafiki wa mke wa yule jamaa alimkuta jamaa akiwa mahala fulani na dada mmoja ambaye kijijini walikuwa wanamtambua yule dada hajawahi acha mwanaume. Yaani ulikuwa ukionekana na yule dada ujue umeenda, kwa sababu hajui kukataa. Pasipo kujali wanaongea nini, alituma meseji kwa mke wa jamaa nyumbani. Nimemuona shemeji na yule kiwembe wa kijiji kwetu. Sijui kama atabaki salama. Mbaya zaidi, siku hiyo simu ya jamaa haikuwa na chaji na aliacha nyumbani kabisa. Lakini pasipo kujali huyu jamaa wanaongea nini na huyo dada mwenye sifa mbaya pale kijijini. Huyu mama wa familia na alikuwa mjamzito. Alipanic sana na alivyopiga simu yake haikupatikana, akajua moja kwa moja hii message tayari ni ya kweli. Yaani kilichosema kwenye message basi kinatimia, kwa sababu kwenye simu hapatikani. Manake hapatikani, atakuwa tayari wameshaenda kujivinjari na yule dada. Mama alikasirika sana na alighadhabika sana, akaamua kunywa sumu kutoa mimba kwa hasira. Yaani ni hasira ambayo haina faida pia, kwa sababu hata kufikiria muda wa kufikiria kwa nini imekuwa hivyo, akaamua kunywa sumu, kunywa dawa kwa ajili ya kutoa ile mimba. Kaandika ujumbe, bwana, umeamua kunizalilisha kabisa, umeamua kutoka na wewe malaya, sijui namna gani, ina maana mimi kitu gani umekosa nyumbani hapa hadi umeamua kufanya hivyo, basi sawa. Umeelewa? Jamaa anakuja kufika nyumbani atakuta mkewe yupo kwenye hali ngumu sana. Lakini akijiuliza changamoto ni nini? Katika harakati za kutafuta namna gani ya kumuokoa, alifanikiwa kuchukua simu yake. Ile message hakuwa ameifuta bado. Akakuta ule ujumbe. Kwa hiyo marafiki wa design hii ni changamoto. Yule mama alipoteza maisha. Alipoteza maisha pamoja na kiumbe chake tumboni. Sasa ukijiuliza changamoto ni nini kwa haraka haraka? Changamoto ni rafiki aliyekuwa naye. Kwa hiyo tujitahidi kuwa makini sana, jitahidi kuwa makini sana na marafiki ambao wanakuletea maneno kutoka sehemu mbalimbali. Leo atakuletea neno jambo fulani, utafurahi. Leo atakuletea kisa, atakuletea umbea kutoka kwa mtu fulani, utafurahi. Lakini jua kwamba ipo siku na wewe utalia kutokana kwamba yatakuja yanayokuhusu wewe ambayo yatakuumiza zaidi. Hebu kuwa makini sana na marafiki, kwa sababu ndo chanzo kikubwa kinachoharibu ndoa na mahusiano mengi. Jambo la pili ambalo linachangia mahusiano mengi kuvunjika ama kuwa kwenye migogoro isiyokuwa na mwisho ni udanganyifu. Ikumbuke kwamba kuwa mkweli ni kipimo kikubwa sana cha uaminifu kwenye mahusiano yako, na mahusiano mengi yanadumu kutokana na kwamba wenza au wahusika wa mahusiano hayo wanaaminiana. Kuna furaha kubwa sana kuwa na mpenzi ambaye anakuamini, lakini ikifikia hatua akaanza kukutilia mashaka, ina maana kuna kitu hakiko sawa, ambapo katikati ukifuatilia utagundua kuna udanganyifu mahala. Aidha usha kudanganya mara moja, mara mbili, mara tatu, sasa akajua ni tabia yako kila siku unadanganya. Lakini hii ndio inayochangia mahusiano mengi pia kwa kwenye hatari ya kuvunjika ama kupotea kabisa. Just imagine mpenzi wako anakuona upo sokoni, lakini anajaribu kutext, "Hai, mambo mpenzi, uko wapi?" "Nipo kanisani." Hata asipoendelea kuchati na wewe, akaishia pale, automatic kuna walakini ambao atakuwa amejenga kichwani mwake, na atachukulia hata kama ulikuwa unaamua hata kama ilikuwa ni mara ya kwanza kumdanganya, atachukulia kama tabia yako. Na mbaya zaidi, ukija kudanganya kwa mara ya pili, basi atajua kuanzia hapo kuna namna, kuna vitu vitabadilika. Unachati na mtu lakini unachati na nani? Huyu ni kakaangu. Alafu anakuja kugundua kumbe unachati na bodaboda ambaye yeye mwenyewe anamfahamu A to Z. Umeelewa? Hebu jitahidi kuwa makini, kuwa makini na mahusiano yako. Udanganyifu, wakati mwingine unadanganya sio kwa lengo baya, unadanganya tu labda kwa lengo la kujifurahisha. Lakini udanganyifu kama huo, mambo madogo madogo ambayo kwako unayachukulia simple, unayachukulia ni ya kawaida sana, kwa mpenzi wako ni jambo kubwa sana ambalo yani muda wowote anaweza kublock au kublacklist kabisa akakuona haufai. Jambo la tatu linalovunja mahusiano mengi kizembe kabisa ni wivu. Kuna msemo unasema kama mpenzi wako hana wivu na wewe, basi hakupendi. Ni kweli, lakini tunaozungumzia hapa ni ule wivu wa kijinga. Wivu wa kijinga ni ule ambao pasipo kufikiria unaona kitu na kuchukua maamuzi, unachukua hatua ambao wakati mwingine ni negative kabisa, ambazo hazina mchango kwenye familia yako, hazina mchango kwenye mahusiano yako, hazina mchango kwenye ndoa yako.
Haijalishi mahusiano yako ama ndoa yako ina umri gani, lakini kitu kidogo sana kutokana na wivu huu wa kijinga kinaweza kupeleka mahala ambapo hukutegemea kufika. Imagine kwenye simu ya mpenzi wako hakuna mtu ambaye hana marafiki. Kuna marafiki ambao ni wafanyakazi wenzako, wakati mwingine marafiki ambao umesoma nao, na wakati mwingine mnaongea vitu, mnashauriana, sio kwa lengo lolote lile baya. Hatukatai kuwa na wivu kwenye mahusiano, hatukatai kumwonea wivu mpenzi wako, kwa sababu mahusiano yoyote yanapoanzishwa, wivu ni chachu ya mahusiano, ni chachu ya mapenzi pia. Lakini kuna wivu wa kijinga ambao ndo tunauzungumzia leo. Yaani wivu ambao wewe ukisikia jambo fulani tu juu ya mpenzi wako, pasipo kufikiria, unachukua maamuzi ambayo ni negative. Mfano kama kwenye kisa cha jamaa yangu pale ambaye nimekupa short story kwenye hiyo sababu namba 1, utagundua kwamba hata huyu mwanamke naye alikuwa na changamoto, pamoja na kwamba marafiki pia wamechangia kwa kiasi kikubwa sana kuharibu mahusiano yake na familia yake, lakini pia mwanamke naye alikuwa na changamoto, kwa sababu huwezi kupokea jambo pasipo kutafakari na kufikiria, unachukua maamuzi. Mpaka leo hii hapa kuna mahusiano yamkini hata ni wewe mwenyewe limekulenga, limekugusa hili swala. Ulikuta tu labda ni message kwenye simu ya mpenzi wako, hai, pasipo kujua aliyetuma hii message ni nani, ukapanic.